Unaamka asubuhi, hauna hamu ya kitu chochote, hauna hamu ya kufanya kazi, mwili hauna nguvu, unajisikia uchovu, unajisikia usingizi. Nitakuelekeza remedy ambayo utaifanya na umuote mtu anayekutumia energy mbaya, bad energy, mtu anayesababisha, na unashangaa inapofika jioni mwili unapata nguvu na unaweza kutoka. Kwa siku nzima unakuwa umepoteza. Asubuhi mwili hauna nguvu, una usingizi mzito, kumbe ni mtu anafanya uchawi usiku. Usiende kazini, usifanye kazi yoyote, usirushe hata matangazo ya intaneti, usifanye chochote. Sasa mtazamaji wangu, utatakiwa uwe na kitunguu swaumu. Nishawahi kufundisha mwaka mmoja nyuma jinsi ya kumtambua mchawi katika ndoto. Utakiwa na kitunguu saumu, naona, halafu utachukua punje moja utaimenya, itakuwa kama hivi. Hii ni punje ya kitunguu saumu hii. Halafu ukishaimenya ipondeponde upate yale maji yake kidogo tu, usiachanishe. Naona, usiachanishe, wewe ipondeponde tu upate yale maji yake. Ama unaweza ukaing'atang'ata na meno kidogo, lakini hakikisha usi smash, yani usiachanishe. Utachukua kiganja chako cha kushoto, utasema katika njozi zangu za usiku. Utafanya hivi usiku kabla ya kulala. Ninapokuwa katika kitanda changu usiku wa manane, ninapokuwa katika usingizi mzito, wewe unayeniloga, unayenitamkia maneno mabaya, unayefanya nishindwe kufanya kazi, onekana katika ndoto zangu za usiku, katika usingizi wangu, katika kitanda changu, onekana. Utakayemuota ndani ya siku 3, siku ya kwanza fanya na siku ya pili, siku ya tatu. Chini ya uvungu sio na kitu chochote, kitunguu saumu hakitaki ngono. Usifanye tendo la ndoa na mtu yoyote, hata kama ingekuwa mke wako, mume wako, usifanye. Halafu unapotaka kulala kiweke tu hivi, unaweza ukakiweka hivi kwenye kiganja chako, ukiona kinakuwasha toa, lakini nachotaka yale mafuta unakuwa umeking'ata kidogo, paka ishara ya msalaba hivi hivi, ishara ya msalaba. Yale mafuta ya bua yanakuwa kama mazito kidogo, mafuta ya kitunguu saumu. Halafu lala usiku. Utakayemuota huyo ndio anayekuroga, huyo ndiye anayekurushia bad energy. Sasa uzuri wa kitunguu saumu ni kwamba wala usimuulize. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea. Ukishamuota endelea kupaka kwa siku 3 zaidi mpaka 7. Ule uchawi wote aliokuroga hautakupata, hautakufikia kwa chochote. Lakini pia unaweza kupaka kitunguu saumu na kiganja cha kulia na mguu wa kushoto na kulia chini ya nyayo. Lakini ukitaka umuote kwanza, paka tu kiganja cha mkono wa kushoto. Hivi ni viganja viwili, hiki ni kulia, hiki ni kushoto. Sasa wakati mwingine kamera zinaonekana kama vice versa, lakini kwa mimi huu ni kiganja changu cha kushoto. Kwa hiyo utakayemuota wewe endelea kupaka kwa siku 3 zaidi, uchawi wote aliofanya hautakufikia. Lakini pia kitu kingine kinachosababisha watu washindwe kuamka asubuhi ni kuchelewa kulala usiku. Jitahidi kama huna kazi zozote za kufanya hasa usiku, epuka vinywaji. Kama wewe unapenda vinywaji kama pombe, labda unapenda sana, jitahidi kunywa weekend, tena mara moja kwa wiki. Lakini usinywe kila siku, utafanya mwili wako utakuwa mzito. Lakini pia kutokunywa maji. Ukiona mwili wako unakuwa unaamka unakuwa mzito sana, amka kunywa maji mengi ya kutosha kabla hujaanza kazi zako. Jitahidi kuanzia saa 1 hapo mpaka saa 5 umalize maji lita 1 mpaka lita 1.5. Na usile vyakula vizito asubuhi, mwili utakuwa mzito. Vyakula vizito namaanisha vyakula vya wanga, chapati, wali, maandazi, yanafanya mwili unakuwa mzito sana, unashindwa kufanya kazi zako vizuri. Karibu sana, mimi ni tabibu wako naitwa Lois na ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Magonjwa yote sugu nitakutibu, na dozi zangu ni siku 7 mpaka siku 30. Hatuzidishi hapo. Kwa maswali yoyote, maswali niulize. Remedy yetu inaishia hapo leo. Asante kwa kunitazama. Bye.